Inasemekana Mwijaku alifumaniwa na mwanamke mwingine, Alice ndo aliyomfumania.
We.
Sasa hafahamu Alice atalipokeaje, na ndio maana mwisho wa siku kutaka kumrudia anataka, lakini Alice anamchukuliaje na anamhukumu vipi, ndio imekuwa
Lakini yani jambo lililotokea ni kwamba Mwijaku
Shida.
lele lele. Mwijaku kafumaniwa na mkewe, mambo yamekuwa meusi, mkewe hataki kuelewa hili wala lile, na mama Mwemba ametua kuwasuluhisha. Mwijaku yupo kwenye hali mbaya, usione anaingia hoteli hii anatoka anaingia, na hajaanza kuzurura leo, kaanza kuzurura muda mrefu sana, na sio hulka yake. Jamani, wote tunamjua Mwijaku, sio tabia yake.
Sio hulka yake, muda mwingi yuko nyumbani na mkewe utamwona anaposti sana.
Na ukiangalia pia kwenye akaunti yake